Okay, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wetu wa TWN TV, tupo mtaani tunazungumza na wafanyabiashara pia wajasiriamali, na mada yetu ni ndogo tu, tunajadili athari ya COVID-19 katika kipindi hiki katika mfumo mzima na mzunguko wa biashara.
Jina langu naitwa Neema Urio.
Mimi kwa jina naitwa Melkiadi Matiku, nipo hapa Masana Mbezi Beach kwa ajili ya biashara. Biashara yangu naifanya ni kuuza duka la jumla la bidhaa mbalimbali za nyumbani.
Asante sana dada. Kulingana na uviko COVID-19 ambayo imekuja kwa awamu kadha wa kadha, imeweza kuathiri biashara yako?
Ya, ipo kwa sababu biashara imeshuka, mzunguko umekuwa mdogo kwa ujumla na vitu vimekuwa kwenye mfumuko wa bei sana.
Okay.
Ndio.
Imeathiri kwa kiasi fulani kwa sababu kuna wateja ambao walikuwa na hofu ya kufika dukani kutokana na ugonjwa, lakini tukawa tunafanya online zaidi, ila kwa kiasi kikubwa imeathiri.
Lakini pia tumeathirika kidogo kutokana na COVID kwamba kuna watu ambao ni mbalimbali, wengine wanabaki nyumbani, wanaagiza kupitia kwenye simu na wanapelekea mpaka nyumbani. Wanaogopa kwamba kutoka nyumbani kwenda sehemu ya kununua bidhaa huenda wakakutana na lolote njiani.
Sasa kutokana na athari hiyo, kuna mfumo mpya umetumika wa delivery wa kuuza vitu online. Sijajua katika biashara yetu na mradi huu hapa mnatumia mfumo huo wa kuuza vitu online kutafuta wateja ama vipi?
Si hatutumii sana huo, japokuwa tunakuelekea ndio huko huko.
Nimeupokea vizuri na unatusaidia kutokana na kwamba tunauza kwa wateja. Kuna wateja hawezi kufika dukani, lakini tunawafikia kupitia mitandao ya kijamii. Kwangu mimi nimelipokea vizuri na ninafanya vizuri kwa staili hiyo.
Ni kweli kwamba kuna watu wengine hawatumii smartphone, wanatumia hizi simu ndogo, na wao pia wanakuta wanahitaji bidhaa. Wanazipata bidhaa zao, lakini uhitaji pia na changamoto ya uchumi. Si unajua kama uchumi wetu, kuna uchumi wetu zaidi ya Watanzania tuliopo wengi, uchumi wetu ni wa hali ya chini. Tunategemea mtu atoke nyumbani, mfano leo aende akafanya kazi yoyote, aweze kupata chochote ili aweze kuendesha maisha yake. Kwa hiyo ukitaka kuangalia na changamoto za namna hiyo, unaweza kuwa unajikuta unakuta bidhaa zinakuwa zinayumba, biashara inayumba, lakini hatukati tamaa. Cha msingi tunapambana ili tuweze kufika malengo. Na
Dada, naomba niongezee. Unakopata mzigo na wewe unatumia huo mfumo wa delivery online ama unafanya fanyaje? Unaenda na unapokuwa unaenda kufuata huo mzigo unafanya fanyaje kujikinga na athari ya COVID-19?
Mara nyingi natumia huo huo mfumo wa delivery.
Unauza bidhaa gani? Pia wape unapatikana sehemu gani na mawasiliano yako ni yapi?
Bidhaa zangu nazouza ni bidhaa nyingi. Isitoshe bidhaa nyingi zinazokuwa zinatumika nyumbani, mfano kuna unga, watu wanaotengeneza mikate, wanaotengeneza maandazi, kuna sabuni za aina mbalimbali za kufulia, kuna sabuni za kuogea, kuna bidhaa nyingi ambazo zinapatikana dukani kwangu, kuna mafuta ya aina zote, kuna lita 5, lita 10, lita 20 wanapata. Kuna bidhaa nyingi ambazo zinapatikana hapa. Pia wataka kujua zaidi bidhaa gani zinapatikana na kwa wingi, wanaweza kufika dukani kwangu. Niko maeneo ya Masana, Masana hospitali, Mbezi Beach.
Je, unataka kuniambia kwamba wateja kama hao umewapoteza ambao watumii simu kubwa au unafanya fanyaje kuwafikia na wao?
Nauza jumla na rejareja.
Kwa wateja wasiokuwa na simu kubwa kwa kweli ni changamoto, siwezi kuwapata. Kwa hiyo nitapata tu wale ambao wako kwa wanaotumia simu kubwa. Kwa wale wa simu ndogo, ikitokea kwamba hawezi kufika dukani, na maana hawezi kuona kile kinachouzwa. Kwa hiyo kwa wateja ambao hawatakuwa na simu, hao tunawapoteza.
Namba yangu ya mawasiliano ni 06 57 78 12 14. Ukiingia Facebook natumia Melkiadi Matiku, ukiingia Instagram natumia Melki Matiku, unanipata.
Okay, asante. Mimi napatikana Mbezi Beach, karibu na hospitali ya Masana. Ni namba yangu ya simu ni 0714 89 21 84, na jina langu ambalo natumia Instagram natumia On Time Home Store. Ukinifuata pale utaona bidhaa ambazo ninauza.
Okay, asante sana. Asante sana, asante sana. Mpenzi mtazamaji wetu wa TWN TV, tuko maeneo ya Masana hapa tunaongea na mfanyabiashara hapa brother. Nadhani nimemsikia vizuri na ametoa namba yake ya mawasiliano. Kwa hiyo endelea kumcheki upate kila huduma, hakuna kilichoharibika. Kwa jina naitwa Derrick Michael, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu pendwa TWN TV. Asante.